Na kipekee kabisa nianze kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan jinsi anavyoiongoza nchi yetu hasa katika swala la ulinzi na usalama na Watanzania kukaa na amani akishirikiana na vyombo mbalimbali vya usalama ikiwemo JKT. Leo niko hapa kuendelea kutoa taarifa ya maadhimisho yanayoendelea katika mkoa wetu ambapo Jeshi letu la Kujenga Taifa JKT linatimiza miaka 60 na wamekuwa na maadhimisho katika sekta mbalimbali, na tutakumbuka kuwa siku ya Jumamosi Mheshimiwa Makamu wa Rais alikuwa ni mgeni rasmi, ambapo kipekee kabisa alifanya uzinduzi wa maonyesho ambayo yanaendelea katika viwanja vya Suma JKT eneo la Medeli Mashariki, na katika eneo lile kuna maonyesho ambayo yanaonyesha kazi zinazofanywa na Jeshi la Kujenga Taifa, yani Suma JKT. Suma JKT ni wanafanya kazi na vijana katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi, sekta ya mifugo, sekta ya ujenzi, sekta ya useremala na sekta nyingine nyingi. Na tunafahamu kuwa sasa hivi wana taasisi inayojulikana kama Suma JKT kama chombo au kampuni ya biashara ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Katika maonyesho yale yako mengi ambayo wanatoa elimu, wanatoa ujuzi, wanatoa maarifa na wanatoa mafunzo kwa ajili ya wananchi wanaotembelea pale. Na nimeona nitumie nafasi hii kutoa wito kwa Wanadodoma na mikoa jirani, na hasa kutoa wito kwa vijana kuenda kutembelea maonyesho yale muhimu, ambapo kupitia maonyesho yale watajifunza nini wanaweza kufanya kwa ajili ya kujiajiri. Ni shughuli ambazo unatumia mtaji kidogo, lakini unaweza ukapata matokeo makubwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana kuenda kushiriki kikamilifu maonyesho hayo, kwani sisi mkoa wa Dodoma tumepata bahati ya pekee sana kuwa shughuli hii inafanyika katika mkoa wetu wa Dodoma. Maonyesho yale yataendelea kuwepo mpaka tarehe 9 mwezi huu wa 7, ambapo kila unapoenda atafanyika kuanzia saa 1 asubuhi mpaka muda wa saa 12 jioni. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwenda kushiriki fursa ambayo tumeipata sisi wananchi wa Dodoma. Lakini pamoja na mafunzo hayo, ziko shughuli nyingine za viburudisho kama wanyama. Pale kuna zoo ya wanyama mbalimbali, na tunajua Dodoma hatuna mbuga ya wanyama karibu hapa mjini. Kwa hiyo tutumie fursa hiyo kwenda kujionea mambo mazuri yanayofanywa na Jeshi letu la Kujenga Taifa. Na nitumie nafasi hii pia kuwaambia kilele cha maadhimisho ya Jeshi la Kujenga Taifa yatafanyika tarehe 10 mwezi wa 7 hapa hapa Dodoma katika viwanja vya Jamhuri, ambako siku hiyo ya Jumatatu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, atakuwa ni mgeni rasmi katika tukio hilo. Wito wangu ni kuwa Wanadodoma tumepata bahati ya jambo hili kufanyika katika mkoa wetu, tuende tukatumie hiyo fursa. Sherehe zitakapoisha, kila mtu awe amepata shughuli ya kufanya nyumbani kwake. Kama ni kilimo cha bustani ndogo, uwe umeanza, umepata ujuzi. Kama ni ufugaji wa kuku, ng'ombe, mbuzi na mnyama yoyote, umepata ujuzi. Kama ni uvuvi wa samaki, hata kufuga nyumbani wamepata ujuzi. Ni fursa kubwa tuitumie. Nimalizie kwa kuwapongeza Jeshi la Kujenga Taifa kwa kutimiza miaka 60 wakiwa wameendelea kuimarika, wakiwa wanafanya kazi nzuri kwa taifa letu, na niwatakie kila laheri. Wanahabari, nawashukuru sana kwa kunisikiliza.